Crestline TV. Crestline TV.
Yo guys, mambo vipi? Kama kawa mnaendeleaje na familia? Na mimi ni muda mzuri sana tumeutumia kutoka mbali hadi kufika huku, na mimi hutojutia muda wako pia kutazama exclusive interview mwanzo mwisho. Na mimi nikukaribishe tena kupitia Crestline Media, sehemu ambayo utapata exclusive interview, stories za ukweli pamoja na burudani inayotikisa mitandao yote ya kijamii. Mimi ni Tommy, nipo na Deck Real. Muda wetu ni mzuri sana. Kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, na mimi kama hujakipitia basi niweze kusanua au kukujuza kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumia muda huu mzuri sana kuweza kusikiza kinachoendelea. Endeleaje shehe?
Safi.
Muda mwingi sana hujakutana.
Eh,
Familia ikoje?
simenitenga.
Nimekutenga? Hamna kaka. Ni changamoto za binadamu, unajua ukuaji, lakini pia mambo mengi sana.
Okay. Haya noma, haya noma.
Uko fresh lakini nyumbani.
Tuko poa kabisa.
Shemeji yangu uko vizuri?
Ajambo.
Okay. Tuanze na ya kwetu, tulitoka mbali hadi sasa hivi tuendelea kupambana kile ambacho tunaamini ni sawa kama moyo wetu ulivyoweza kuchagua. Na tuanze sanaa ya muziki. Sanaa ya muziki imekuwa ni ngumu, ni nini chanzo au nini chanzo cha anguko la wasanii wengi sana nyumbani kwetu?
Wengi walitarajia kwamba wataingia kwenye sanaa moja kwa moja na kuanza kupata yale mapato, yale kile kipato au mafanikio. Kitu ambacho ni tofauti sana na reality. Reality ya sanaa ni kwamba inabidi upambane miaka kadhaa, miaka mingi sana ili uweze kuja kugain baadaye. Kwa hiyo inabidi upoteze kwanza hela ndefu sana, then uje kugain. Na hilo lipo kwa management pamoja na wasanii. Wote walifikiri labda wataingia tu kwenye muziki moja kwa moja na kuanza kupata faida au maarufu. Kwenye sanaa kuna vipengele ambavyo unatakiwa kwanza uvizingatie. Kwanza tengeneza status, tengeneza brand yako, tengeneza empire yako, tengeneza mashabiki zako. Baada ya hapo jina lako liweze kwenda kwanza viral, then pesa zitarudi baadaye. Yeah.
Sipendi kwamba mwanzo hakuna pesa, lakini katikati na kuendelea ndo kuna pesa.
Yeah, yani kuanzia katikati na kuendelea ndo kidogo kuna maokoto. Hapo ushatengeneza jina lishakuwa, mitandao yako kidogo inasukuma. Unaweza kujifanyia promotion mwenyewe na vitu vingine. Hapo kidogo pesa inaweza ikaenda. Yeah.
Tuzungumzie hit song ambayo tulikuwa nayo wote, ilikuwa ni Nimekumisi bana, nilipata time ya kuisikia, lakini nafikiri muda ni ulikuwa hujawepo wa kuja hapa na kuja kupiga story labda kuhusiana na kitu ile. Vipi kwanza mikakati yote ya kukamilisha nafikiri ilikuwa ni fresh.
Ati?
Mikakati ya kukamilisha ngoma ile ilikuwaje?
Ngoma gani?
Nimekumisi.
Nimekumisi bana, mikakati yake ilikuwa mirefu sana. Ngoma ile imeguswa na maproducer kama watatu hivi.
Imekuwa ni kubwa sana.
Kubwa sana eh. Yaani ilianza na producer Spade. Spade kachonga beat, nimerekodi kwa Cheche. Baada ya Cheche kufanya mixing, kama imepata changamoto. Kama mnavyojua nilipata changamoto kubwa. Ili nilazimu mimi kufunga safari kwenda Dizim kwenda kumalizia track yangu kwa producer Jazz.
Okay.
Yeah.
Ulienda Dizim kwenda kumalizia track.
Yeah.
Okay. Nashukuru, lakini tuendelee upande wa mapokezi. Vipi, ulichotarajia ndio kilichotokea?
Well, of course mimi natarajia, mimi ninapofanya kitu changu na kwa tarajio makubwa zaidi. Natarajia yale machache ambayo ataniridhisha mimi kama mimi. Kwa hata kama nitapata viewers 10, 20, viewers 1000, 2000, binafsi mimi naridhika kwa sababu kila kitu kinakuwa kina happen kutokana na wakati. Lakini pia mimi sio mtu wa tamaa. Kwa hiyo mimi matarajio ya Nimekumisi nimeyapenda. Change kwa wingi zimefanyika, watu wamesikia ngoma, wameipenda. Kuna watu hadi wananiandikia DM, bwana mimi sisikii lugha lakini ngoma kali. Napata hizo comment nyingi sana. Kwa hiyo sisikii lugha ila ngoma kali sana. Kwa hiyo mpaka mtu ambaye hasikii lugha anakuambia bwana hii ngoma kali, na maana je, ingekuwa nasikia lugha ingekuwa ni hatari sana. Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Okay, na idea ambayo ilikuja mpaka kujaza maproducer watatu ndani, bro, kidogo tuelekeze, kwa maana imekuwa ni kitu ambacho ni mara ya kwanza nasikia kutoka kwako.
Unajua sisi ni watu ambao tunapenda sound tofauti tofauti na mixing tofauti tofauti. Mimi binafsi waga siriziki na mixing ya producer mmoja. Mi production yangu naweza nikafanya maproducer hata watatu, wanne, watano. Hata video ipo hivyo. Kwa hiyo kilichofanya hii ngoma ipite kwa maproducer watatu ni kwa sababu ya matatizo niliyokutana nayo. Kwanza Speed alikutana na changamoto kule. Nilikuwa alinitumia data. Baada ya kutumia data nikarekodi, baada ya kurekodi akawa amepoteza data kule. Nilivyomtumia data yeye kompyuta ika corrupt kule. Kwa akapoteza kila kitu. Ikakosekana ule muda tena kurudia yeye kufanya mixing. Akaniambia bro, mimi bado nimebananishwa sana na project na kazi. So unajua kule alipo tena kule Canada. Kwa alivyokuwa yupo busy nikaona no, ubusy wake utanipotezea nini? Time ya kuachia kazi. Kwa hiyo ikabidi nimvute nani Cheche. Cheche akaja, nikarekodi tena upya, Akafanya mixing, bado hajafanya mastering, nikakumbana na changamoto ambayo ni kubwa. Ilinifanya mimi ni stop kila kitu, ikanilazimu mimi kwenda Dar es Salaam kwenda kufanya ile track tena upya. Yaani hii ngoma bana nimerekodi mara tatu.
Mara tatu.
Huwezi kuamini.
Ya kwanza ilifeli, ya pili ikafeli.
Yeah, ya tatu ndio imekubali. Yeah.
Pole sana kwa changamoto.
Yeah. Yeah.
Na ninukuu kauli yako, umesema kwamba huwa uridhiki na kitu kufanyika na mtu mmoja, lazima pawe combination ya watu kama watatu au wawili. Inatokana na nini hasa?
Napenda kitu changu kiwe na ubora, kiwe na ushauri wa watu wengi, wa watu tofauti tofauti, kwa sababu mimi siamini katika kila anachokifanya kwamba mimi najimilikisha kwamba najipa ule kwamba mimi najua yani. No. Mimi hata ukiangalia ninavyokuwa na rekodi nakuwa na team ambao sio waimbaji ila ni watu ambao wana sikio la muziki na wanaweza wakanikosoa popote pale. Bro, hapa hilo neno kidogo halijakaa sawa. Blaza, mimi naona hapo ungeimba hivi. Yaani yeye haimbi, ananiambia tu ni maneno. Ungetamka hichi. Na mimi ni mtu ambaye ni msikivu sana, hata kama nikikuta wasanii wenzangu studio au wasanii wenzangu wamenikuta mimi studio, mimi na rekodi. Wakichangia chochote, mimi na respect kile wanachonichangia. Yeah.
Tutarudi moja kwa moja kwenye ngoma yetu Nimekumisi. Comments zilikuwa kibao sana, lakini moja wapo wa comments ambazo nilipitia ilikuwa ni hii hapa ambayo kuna mshikaji fulani alikuwa amecomment kwamba hizi beats hazihitaji mtu kuimba sana, kidogo tu na kutafuta kaneno kadogo kanakoweza ku trend. Kwako comment hii hapa imekuja na ukubwa gani kwa jinsi nilivyokuambia?
Nilishukuru sana kwanza kwa comment hiyo. Binafsi nilipokea kwa furaha kubwa. Ni kwamba huyo jamaa aliyo comment ni mtu ambaye ni mwelewa wa muziki. Of course hizo beat hazihitaji uimbe sana. Zinahitaji utafute ka kitu tu ambako kanaweza kaka trend. Na of course mimi nimekatafuta. Ukiangalia hata Diameta ni mwanzilishi wa hizo vitu. Na huwa anatafuta kitu ambacho kina trend. Yaani kitu kidogo tu ambacho kitafanya ile nyimbo iwe na ukubwa. Ukiangalia verse za Diameta sio kubwa sana. Njoo kwenye chorus sasa ndio utagundua kwamba kuna kitu ambacho kinakuwa kikubwa. Kwa hizo beat bana hazihitaji vitu vingi. Jamaa yupo real, yupo sahihi. Yeah.
Okay, tuiongelee hiyo hapo kwa wasanii wengine wanaofanya kazi hiyo hiyo ya muziki, lakini ni hakuna uboreshaji katika swala la kuongeza kitu au kupunguza kitu. Kwako, kulingana na kauli hii au comment hii ambayo mshikaji aliweza kuiweka, kwa wasanii wengine inaweza kaja vipi, labda kuwashauri kulingana na hichi ambacho kakiongea jamaa?
Cha kushauri ni kwamba wazingatie tu, wao wanafanya ile kwamba kabla hawajaimba wahakikishe kwamba wanajua wanaimba vitu gani au beat ambao wanayo. Hiyo beat inahitaji vitu gani? Kwa sababu kila beat inahitaji style yake. Kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba watofautishe beat na melody na uandishi. Waangalie beat bana inaendana na uandishi huu. Hii beat inaendana na uandishi huu. Sio kila beat inahitaji uongee sana. Lakini pia sio kila beat inahitaji usiongee sana. Yaani kuna beat ambazo zinahitaji wewe uimbe sana ili usikike. Lakini kuna beat zingine zinahitaji usiimbe sana. Tafuta tu kitu ambacho kina trend basi. Yeah.
Basi tuendelee na hiyo ambayo ni ya kwetu wote. Hivi wasanii wengi wamekuwa wakilalamikia sana kuhusu support. Kwako kama mtu mwelewa wa sanaa ya nyumbani kwetu, unaweza ukaweka neno gani hapo?
Support kutoka wapi?
Popote kule ambako inaweza ikatokea.
Support mbona ipo, inategemea na focus ya msanii. Yeah, support ipo. Support ipo na unapo focus ndio pale support inazidi kasi. Kwa sababu ukiangalia of course wasanii sisi tunafanya muziki ambao asilimia kubwa hatuwapi faida wale ambao wanatudhamini. Sio kama ushalipata hilo.
Bado sijaelewa, nielekeze basi.
Sisi tunafanya muziki ambao mapato yake yanaingia lakini hayawapi faida watu ambao wanatusupport. Wanaotusupport hawafaidiki na muziki wetu. Wao wanatoa. Niambie kitu gani ambacho tunakifanya sisi kinachotuingizia pesa kupitia muziki? Digital platforms zinaingiza pesa ndogo. Mashabiki zetu bado hawajajua Boomplay iko wapi, Spotify iko wapi, Deezer, Apple Music na vitu vingine. Si unaelewa? Kwa hiyo mashabiki zetu wameng'ang'ania tu kwenye YouTube. Na YouTube kila 1K ya views inategemea na nini? Na watch time wake. Yaani hili ni somo kubwa ambalo sijui kama litaeleweka. Kila mtu anapoangalia muziki wako, sawa? Yaani hela inakuwa nyingi kama mtu amemalizia kuangalia ule muziki. Lakini kama hajamalizia, ile inakuwa haisomi sana. Ina maana 1K ya kwako inaweza kuwa tofauti na 1K yangu mimi. Watu 1000 wangu watazamaji. Inaweza kuwa tofauti, malipo yake inaweza kuwa tofauti na watazamaji wako wewe. Inawezekana wa kwangu mimi wamemalizia kuangalia. Wa kwako hawajamalizia kwa walishanja yani ngoma gani bana akatoka. Ile pale wameangalia sekunde ile kuangalia mpaka mwisho ndo bundle linaenda, lakini pia ndo pesa inasoma. Lakini pia Kuna hili la nchi tofauti tofauti. Kila nchi ina kipato chake. Watu wa Kenya wanaelewa kwamba exchange yao. Marekani na exchange yao. Kwa hiyo Marekani ukiwa na fan base kule sana unaingiza dola nzuri. Kenya sawa. Ukija Tanzania, ukienda Burundi hakuna exchange kubwa, pesa haina nguvu. Kwa hiyo sasa ukiwa na mashabiki wa Burundi, mimi na mashabiki wa Kenya, mimi nitakuzidi hela. Yes. Kwa hiyo kifupi wanawekeza hela ndefu mabosi zetu, lakini hatuwafaidishi. Na hakuna anayetengeneza muziki wa kuwafaidisha mpaka leo hii kwa hapa nyumbani. Isipokuwa tunachofaidi nacho sisi ni hizi collab. Yes, tunafaidi na hizi sherehe tunazoalikwa nini, tunakuwa tunalipwa. Japo sio wasanii wote, ila binafsi mimi kila sherehe mimi huwaga nalipwa. Sawa, ukiona mpaka nimetokea kwenye sherehe na maana hapo kuna maongezi, kuna mawasiliano yamefanyika. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo pekee tunavifanya, hasa hususan collab ndo ambazo zinatuweka sana mjini. Yeah.
Basi tuongelee ngoma yetu bana, tuitegemee lini kutoka?
Video yake na nafikiri wiki ambayo tutaanza, yeah. Leo Jumapili mpaka Jumamosi tutakuwa tunaachia.
Tayari ushakamilisha kila kitu.
Yeah, director kanipigia simu akaniambia kashamaliza, imebaki kuja kunikabidhi tu.
Kali sana.
Yeah.
Basi turudi kidogo nyuma, ilikuwa ni Mei 30 bana, tulikuwa wote siku ile pale kwenye ndoa ya Malkia Zuu pamoja na Nyagomani. Tulipata time pia kupiga story kidogo, hata kama haikuwa muda mrefu, lakini yaliongeleka, nafikiri wengi waliyasikia. Tuendelee na hii hapa. Hivi Big Three ambayo tuko nayo nyumbani kwetu Nyarugusu, nikisema Big Three namaanisha kwamba upande wako yupo niseme Deck Real, Nyagomani pamoja na Follow. Tuwajumuishe wote kwenye hiyo Big Three kwa sababu ndo watu ambao kwa ukubwa kutokana na muziki ambao tuliuanza mwanzo hadi sasa hivi wameendelea kufanya kazi nzuri. Big Three imebaki ni upande wa watu wawili, ila kuna mmoja kapotea. Ni vipi kwako mtazamo huo? Na nikisema mmoja kapotea namaanisha kuna mtu tayari kashatuacha, hayupo kama alivyokuwa zamani. Vipi kwako unahisi kitu hicho ni changamoto gani ilimkuta hasa mpaka kuja kupotea kwenye hiyo?
Sijajua changamoto, mimi siwezi kumwongelea mtu. Siwezi kumwongelea mtu kwa sababu siwezi kujua mtu amekutwa na changamoto gani. Huwezi kujua labda ni ugonjwa, amepigwa na maradhi ya muda mrefu ambao amemfanya asiweze kuendelea na muziki, si ndio? Huwezi kujua kama labda management yake imestop kwa muda. Unajua management zetu kuna muda zinapata shida na hizo shida zinasababisha wasiendelee kusupport msanii. Yes, huwezi kujua kama labda msanii amejivuruga mwenyewe, huwezi kujua, yani mambo ni mengi sana ambayo anamfanya msanii aweze kustop na aweze kurudi nyuma kwanza. So kusema nitoe sababu nitakuwa labda nadanganya, labda kumuuliza mmoja kati ya management yake au msanii husika.
Okay, turudi kwa ile ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Naamini sasa hivi ni kitu ambacho ni kama vile upinzani, lakini ni kama kuna kashfa na kukoseana heshima kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Follow pamoja na Nyagomani. Nafikiri ilikuwa ni juzi kati hapa Nyago alipanda kwenye media na kusema kwamba Follow alichokifanya siku ile kule kwenye sherehe yake au siku ya ndoa kwenye kufika na kuondoka na watu ni kama alikosea. Lakini pia ilikuwa ni juzi nilipata time ya kupiga story pamoja na Follow na akalalamikia hivyo kusema kwamba hajakosea chochote. Wewe kama mkubwa na mtu mwelewa katika hizi ambazo sio mgeni hata katika masuala ya ndoa, lakini pia mikakati ya kuishi na jamii, kwako issue hii unaichukuliaje?
Bana mimi hizo issue sidhani kama naweza nikaziongelea in deep. Kutoa zawadi na kuondoka, labda ameondoka na watu, sidhani kama ina make sense kwa sababu unajua mtu anakuja kwenye sherehe na kila mtu anakuja kwenye sherehe na malengo yake, sawa? Kuna wanaokuja kuharibu sherehe za watu. Kuna wanaokuja kutoa tu zawadi na wanaondoka. Hana nia mbaya isipokuwa tu imetokea labda ghafla kwa bahati mbaya. Kuna wanaokuja na kutulia kwenye sherehe. Lakini ushajua wewe labda ni msanii na mwenzako msanii kakualika nini hivyo. Na unajua kabisa wewe una fan base, labda fan base inaweza kuleta mtafaruku wa aina yoyote. Basi hakikisha kwamba una maintain nafasi yako, labda una maintain crew yako nzima, hakikisha kwamba una maintain wale watu wanawadhibiti na vitu vingine. Sometimes somehow inawezekana ilimharibia dogo Nyago kwa sababu ni namna fulani ya dharau, sawa? Lakini tukiangalia labda inawezekana labda Follow pia alikuwa hana nia mbaya, alikuwa na target zake kuja kuacha zawadi na kuondoka. Of course Follow alifika, mimi niko pale, nimeona. Tumekaa, Follow amekaa, kipindi cha zawadi kikafika, akatoa zawadi. Nafikiri mimi nilikuwa nimeshaondoka hapo, nilikuwa sipo tena. Kwa hiyo kama alitoa zawadi watu wakaondoka wakamfuata, labda inawezekana labda ilikuwa ishakuwa muda wa yeye kuondoka. Yeah. Kwa hiyo kama watu walimfuata, hiyo inakuwa ni image, ni vitu vingine sasa, ni kitu kingine tofauti kabisa na dhumuni ya mtu.
Huwezi kujua labda watu watakufuata au hawatakufuata. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo mpaka hapo niseme labda tukubaliane na kila changamoto. Hakuna sherehe ambayo haina changamoto. Nyago akubali kwamba ni changamoto imejitokeza kwenye sherehe na haikuleta dosari yoyote kwenye sherehe. Of course sherehe ilikuwa pambe. Watu tulienjoy, tuliona kila mtu amependeza na sherehe ilipita salama tu bila shida. Yeah.
Sawa, nashukuru pia na natamani tuongelee sanaa, lakini naona muda unatuacha. Nafikiri hata siku nyingine tutakuwa pamoja sana. Kwa hiyo nashukuru sana brother kwa time yako.
Pamoja sana.
Okay. So nilikuwa naye mwenyewe bwana ambaye ni Deck Real, na mimi ulichotaka ukisikia kutoka kwake kwa muda wote tayari tumeua. Crestline Media, mtangazaji wako Tommy. Boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.